Serikali imesema itahakikisha inatenga 1% ya bajeti yake kila mwaka kusaidia tafiti mbalimbali zinazofanywa zenye lengo la kukuza uzalishaji wa viwanda na kuboresha maisha ya wananchi.
Hayo yamebainishwa na Waziri wa Fedha na Mipango Philip Mpango katika uzinduzi wa wiki ya utafiti uliofanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Florence Mavindi.
Harakati za kuelekea Tanzania viwanda na uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 zinazidi kuchagizwa na tafiti mbalimbali zinazofanywa na wanafunzi na walimu. Katika kuunga mkono juhudi za watafiti, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema serikali ipo tayari kumaliza changamoto zinazokwamisha utekelezaji wa matokeo ya tafiti hizo kwa maendeleo ya nchi.
Baada ya tukio hili watakuwa na kongamano ambalo watajadili namna au changamoto mbalimbali ambazo zinazuia tafiti kutumika ipasavyo, tafiti mpya, nini kinakwamisha. Na nimewaahidi hapa kwamba kama serikali tuko tayari kupokea matokeo ya workshop hiyo symposium. Lakini pia chuo kikuu na serikali tunawasiliana mara kwa mara, pale ambapo panahitajika msaada wa serikali tutautoa, kwa sababu bila utafiti hatuwezi kwenda haraka kama taifa.
Mkurugenzi wa utafiti na uchapishaji Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Shukrani Manya amesema wanafanya maonyesho ya utafiti ili kuleta ushawishi wa kuzitumia kwa vitendo kuliko nadharia.
Anzisha kozi za mafuta na gesi kule uhandisi, kule sayansi na hata biashara na sheria. Zote hizo ni kujaribu kuona kwamba kwa sababu ndio sekta iliyopo na inaweza ikatia nguvu kuelekea katika kuwa na viwanda.
Vedasto Joshua ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye anafanya utafiti wa kifaa cha kuchajia simu ambao anadhani utaweza kutoa ajira.
Kazi yako ni kuweka simu kwenye begi hilo ambalo ni mfumo wangu, basi simu inaanza kujaa chaji bila kuuliza kwamba unahitaji power bank wa nini. Hii system yangu ni system ambayo naweza nikaanzisha kiwanda ambacho kinaweza kikaajiri watu zaidi ya 50,000 kwa sababu ni system ambayo inahitaji watu wengi kwa ajili ya kutengeneza coils, kutengeneza chips za transistor, vitu vingine kama vile pale.
Kauli mbiu ya wiki ya utafiti mwaka huu ni utafiti kwa Tanzania viwanda na uchumi wa kati. Florence Mavi.